Music, mambo vipi?
Fresh dada.
Mission yaje?
Sana sana.
Lakini umependeza.
Shukran sana dada.
Hivi umebuni vipi hivi vitu?
Huu ni designer wangu anaitwa Leonard Designer. Kwa hiyo ndo amebuni, mimi sijabuni wala nini. Yeah.
Ni mawazo yake yeye.
Yeah.
Okay, hebu niambie kwanza, umekuja na umeweza kuperform na mashabiki wameweza kukupa hype kubwa sana ambayo wengine hawakutegemea, si ndio?
Yeah.
Amepanda dau lakini bado vitu havikuwa kama wewe ulivyopanda. Ni nini ambacho ulikuwa umewaandalia mashabiki mpaka wamekuwa hyped like kiasi hicho?
Mimi nakasema ni mapenzi tu ya mashabiki. Mashabiki wana real love. Mashabiki wanaipenda nyimbo yao pendwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea 100% itakuwa hivyo. Yeah, kwa hiyo imekuwa hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya show nzuri, nimefanya show vizuri. Wote wameshangilia. Wamedeserve kunishangilia kwa sababu ngoma wanaipenda. Yeah.
Ukiachana na huu mwaliko ambao umeweza kualikwa na Harmonize, je, wewe Lody Music kama Lody Music umesha kufikiria kuandaa tamasha ambalo linaweza likakukaribisha wewe pamoja na mashabiki zako?
Yeah, nitaliandaa nyumbani kwetu Kilwa huko. Yeah, bado hapa Dar es Salaam, lakini la kwanza kabisa itakuwa nyumbani kwetu Kilwa. Lazima nirudi nyumbani nishukuru. Yeah, kitambo sijarudi nyumbani.
Watu wanasema kwamba mnakimbilia kwenda kufanya nyumbani kwa sababu ya upungufu wa pesa kuweza kumudu viwanja au kuweza kumudu mziki na stage wa kadhalika. Je, hii kwako wewe, kwa nini umeamua kwenda nyumbani na sio hapa Dar es Salaam?
Hapana, kuna viwanja viko mikoani vina bei kubwa tu. Hivyo mimi mwenyewe nimetembelea tembelea mikoa mingi kufanya show, japo ni upcoming, lakini nimeona kuna viwanja vikubwa sana viko Mwanza, Geita, nini. Kwa watu wasiseme hivyo kwamba eti mtu anakimbilia mikoani labda bei nini. Hapana, hapana, nothing like that. Watu tu ni maongezi tu ya watu, lakini ukweli ni kwamba inabidi wafahamu kwamba mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo mimi narudi kwetu ili nishukuru mashabiki wa nyumbani kwetu.
Lody Music umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za taratibu, nyimbo za mapenzi, tena hususan zile za kulialia. Mashabiki zako ukiwa ukiuliza kwamba hivi Lody Music katika zile nyimbo unazozimba unakuwa umetendwa au ni kwa unawakilisha mashabiki ambao wanapitia kwenye stress za mapenzi?
Mimi nawakilishaga tu mashabiki.
Lakini hujatendwa.
Hapana, sijatenda.
Mpenzi unaye? We, mbona hujaja naye hapa?
Basi tu naamua tu sometimes uji naye maeneo kama hayo. Unajua mimi nimeitwa kufanya show, sijaitwa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ndio maana sijaja na mpenzi wangu.
Unaweza ukaitwa kufanya show lakini unakuja na mwenzako kidogo, ukitoka kidogo unakumbatiwa Lody Music.
She's not interested kwa mambo kama haya. Huwa hayuko, ni mtu wa aibu sana. Kwa hiyo huwa namwacha nyumbani, nikirudi nyumbani mambo mengine yanaendelea. Yeah.
Ukiachana na nyimbo ambayo umeshirikishwa na RJ the DJ, kuna nyimbo gani ambayo umetuandalia sisi mashabiki zako?
Kuna nyimbo inakuja hapa next week, nafanya nyimbo mimi na msanii ambaye na yeye pia yupo kwenye hii show. Kwa watu wasubiri tu. Vitu vitakuwa vikubwa sana. Yeah.
Je, una ndoto ya kufanya nini collaboration na mtu yoyote wa nje, msanii yoyote wa nje?
Inshallah tutafanya, inshallah. Unajua lazima nianze na Watanzania wenzangu ndo nije ya nje. Inshallah tutafanya.
Okay, bwana, hii ni MZK TV na hapa nilikuwa na nani na Lody Music, mmoja kati ya upcoming artist ambao wanafanya vizuri sana. Ameingia stage na amevunja kinoma noma, mashabiki wamekuwa hyped sana. Mimi ni Arlene German, you can call me German the Lioness Voice. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo comment za kijanja, MZK itakuletea notification na vitu vingine vya kijanja. I'm out like this.
Mzee wa Mikito Nunu.